Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz alipata comment nyingi sana kwamba ana mpango wa kuwekeza kwenye ndege, lakini kuna watu ambao walisema kwamba Diamond Platnumz unazingua, huna uwezo wa kuwekeza kwenye ndege kwa sababu pesa za kuwekeza kwenye ndege Diamond Platnumz hana. Labda H Baba, baada ya kuona zile comment ambazo zinamkatisha tamaa Diamond Platnumz, ulionaje?
Mimi sioni kama kuna comment ya kumkatisha tamaa Diamond, kwa sababu kwanza ukishakuwa na fedha nyingi hakuna comment ya kuweza kukatisha tamaa wewe. Wanaokatishwaga tamaa ni wale watu ambao hawana fedha, mtu anahangaika. Wakina sisi ambao hatuna fedha ndio tunahangaika. Sasa atahangaika na fedha gani? Ni ngumu. Yaani hivyo vitu ni ngumu kwa sababu yeye kaishaamua kuwekeza. Fedha alizonazo ni nyingi. Mtu ana hela nyingi mpaka haelewi nifanye nini. Wewe unazungumzia kuhusu tu shirika. Ana hela nyingi haelewi afanye nini. Ngoja nikwambie kitu. Ana fedha nyingi haelewi awekeze wapi, sababu kawekeza kila sehemu. Sekta kibao Diamond kawekeza. Kawekeza kweli kweli. Sasa anajiuliza nikawekeze wapi ndugu yangu? Ndio vitu vingine tu sasa tunaangalia vitu. Yule Diamond wa zamani sio wa sasa. Private jet zipo kwa sababu alikuwa shazilipia. Kuna mtu tu alileta janja janja katikati na akamzungumzia na hilo swala akawa ameliweka pembeni kidogo, lakini kaamua kabla lile swala alijakaa sawa, anashusha mashine kama 5 hivi. Ameamua kuwekeza kwenye anga. Sasa sisi tutamwingilia?
Ndege 5.
Hii kaamua kuwekeza kwenye anga, sisi sasa tunaongea kitu gani? Bwana mdogo ana hela. Hey, bwana mdogo ana hela. Jamani, mi Ramadhani nimevuta milioni 5. Ramadhani hii nimevuta milioni 5. Jamani, bahasha yangu ilikuwa nene. Jamani,
Za kweli hizo, za kweli hizo.
mimi nakwambia kuna vibahasha vya kuweka hivi na kuna mfuko, lile libahasha lile limfuko. Nimeweka kwenye lile libahasha limfuko. Kamuulize Don Fumbwe. Don Fumbwe kamaliza kila. Mimi siku hizi hata siongei sana. Nikimpigia tu anaona ah, Echi, unasikia Don Fumbwe? Mpe bana Echi bana, mpe. Hasa tukanipa ubalozi wa Safi Bet. Napokea mshahara. Mimi ni balozi wa Magic Builders huko. Mimi ni balozi wa Zahoro Mataifa. Mimi ni balozi wa Kimomo Furniture. Jamani, kuna nini ndugu zangu? Hebu niambie hicho kitu kama hicho. Yote napata kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Mbona wakati niko kwenye dundo sikupataga chochote? Hata balozi wa kahawa tu. Kwa wano, hata balozi wa draft, wanaocheza draft tu mimi ni balozi wao, sikuwahi kupewa. Na leo hii naye ana balozi hata moja. Hamuoni aibu? Mimi na balozi karibia 5. Labda nimpunguzie moja ndugu yangu. Diamond anataka kila kijana afanikiwe. Ndio maana hii Ramadhani kabla haijaingia lita watu mpaka wafanya kazi, kila mtu kavuta bahasha yake. Kila mtu kavuta. Hebu nielekeo alitenga kama shilingi ngapi? Kama mimi nimepokea milioni 5, alitenga shilingi ngapi? Na hisi kamaliza zaidi ya milioni 700 au bilioni kwenye kugawa tu. Huyu achukue hiki, huyu achukue, sababu ana watu wengi Diamond. Watu ni wengi hivi. Sasa ngapi? Anasaidia, anatoa, Allah anamjalia, anamzidishia. Yule anayedhulumu huwa hapewi tena. Anapewa za kula, sio za maendeleo. Dhuluma mbaya. Ndio maana mtu hawezi kufanikiwa, unaambiwa dhuluma sio nzuri.
Kwa mtazamo wako H Baba, unadhani wazo ambalo Diamond Platnumz amekuja nalo mwaka huu kwa ajili ya kuwekeza kwenye usafiri wa anga litafanikiwa kweli?
Kwa nini lisifanikiwe? Kwa uwezo Allah litafanikiwa. Kama kuna mtu anapanga lisifanikiwe, atashindwa. Kwa uwezo wa Allah atafanikiwa. Diamond kaamua kwa uwezo wa Allah, na mimi namuombea afanikiwe, ili iwe fundisho na funzo kwa hata wasanii wengine wajifunze kuwekeza. Kuna watu wapendi kuwekeza. Kuna mtu anaamini fedha ikiwa benki basi ndio fedha yake imekaa kule, aenda kutoa kidogo kidogo, mwisho wa siku zikikata anachanganyikiwa. Unaanza kutukana watu, unaanza kuongea maneno yasiyokuwa na maana, unabadilisha promotion zako na nani zako hizo tena, unaanza kila siku wewe promo zako, stunt zako ni mademu, stunt zako ni mademu, ushaishiwa. Yaani ukiona mtu kila stunt ni mademu, yani kila anachokifanya yeye ni mademu tu, promo yake ni mademu. Nichukue demu nimweke ndani basi ni posti ndo demu wangu sasa hivi, ushaishiwa.
Diamond huko amevuka huko.
Hana muda jamani, hana muda. Umeona juzi umeona ile clip? Tanasha kaka huku, Simba kaka huku. Simba cheza na mtoto, Tanasha sasa anaangalia TV.
Msanii mkubwa unavisha nepi?
Sio nepi. Wewe hujavaa nepi? Mtoto wangu mwenyewe anavaa nepi. Sasa Sasa sivae nepi vipi?
Burna Boy alienda kuperform kwenye fainali za UEFA wakati huo Diamond Platnumz anacheza na mtoto, lakini pia anatuonesha uzito wake.
Sasa Simba kashashindikana. Mimi nataka niombe kitu kimoja. Fedha alizonazo Diamond kwa msanii wa Afrika sasa hivi kumfikia Diamond shida sana.
Nakumbuka alizungumza mwaka juzi akasema kwamba wasanii wote wa Nigeria hawamfikii Diamond Platnumz kwa pesa.
Ni kweli kwa sababu Diamond kawekeza
Yaani wasanii wa Nigeria yani wasanii wa Nigeria hawana hela
kwa Afrika sasa hivi, kwa Afrika sasa hivi kiuhalisia Diamond ndio msanii namba moja kwa fedha.
Afrika nzima hii.
Kiuhalisia. Achana na wale watu wanazungumza kutuonyesha vitu. Sasa nini Diamond yani? Kitu gani yani? Na amewekeza tayari na ana mambo mengi tayari. Uwekezaji wa Diamond ni mkubwa. Ana wasanii wangapi? Wanamuingizia shilingi ngapi? Ana media kubwa, inamuingizia shilingi ngapi? Ana dili na makampuni kibao, bado ni barozo makampuni kibao, anaingiza shilingi ngapi? Bado Wasafi Bet inamuingizia shilingi. Jamani, mwe mnaelewa mtu anapata fedha kila siku. Yaani unabishana na mtu ambaye yeye kwa siku kakaa anaingiza faida milioni 300, milioni 400 mpaka milioni 500.
Alisema kwamba kwa sekunde analipwa 6,000 sio? Sekunde moja 6,000.
Sasa hasa nimekutolea mfano huo. Kwa hiyo tujifunze vitu vingine hata sio vya kubishana. Diamond kashavuka kule.
Amejenga nyumba lakini bado yupo kwenye mjengo wa kupanga.
Sio kajenga nyumba. Sema kajenga majumba na ana majumba mengi hadi idadi ya juu.
Sasa majumba yako wapi ndugu yangu?
Nimekwambia tena ni vyema umeniuliza leo na sasa hivi tu umeniuliza sababu jana tu kwa studio anakwambia nimesahau hata idadi ya nyumba zangu nilizonazo. Kasahau idadi, anakwambia Mama Dangote ndiye anajua idadi. Na ni kweli
Wewe Diamond kasahau idadi ya nyumba.
kasahau idadi ya nyumba alizonazo. Mama Dangote ndiye anakumbuka kwa sababu mzazi huwa anaweka kumbukumbu. Ndio maana tunaambiwa tuwapende mama zetu kwa sababu wamama wanaweka sana kumbukumbu mali za watoto wao. Mama Dangote nyumba zote kaziorodhesha kila kitu, yeye ndiye anakumbukumbu kila kitu. Mama watu ana neno, anasimamia mali za mwanae, mambo yanaenda vizuri. Mama Dangote, respect kwako kwa unachokifanya. Simba kasahau, hajui ana idadi ya nyumba ngapi. Sababu anakuambia mara mwisho nilikuwa na nyumba 100 na ngapi sijui. Yaani anataja afu akumbuki ilikuwa 100 na ngapi, akamuuliza Baba Levo. Baba Levo akapoka 150, akamwambia zilikuwa zimezidi, sijui ni 100 na ngapi hivi. Subiri nitaongea na Mama Dangote. Kwa hiyo nitaongea na Mama Dangote kwamba ndiye amkumbushe. Kasahau, saa zingine anapita hata sehemu nyumba yake afya ya juu.
Nyumba nyingi.
Hivyo viwanja ndio sisemi. Yaani kaisha sahau. Yaani kuna muda anachukua hela akisikia mtu ana shida, anauza nyumba yake, aenda ananunua afu anaamua tu anapangisha au tu anaiacha hivyo yani. Kaishaamua, kavuka. Mungu akikupa kakupa, kapewa.
Lakini Diamond inasemekana kwamba yupo kwenye listi ya wasanii ambao wana fake life.
We tema mate chini. Nakwambia mimi nimeenda pale, nakwambia leo nilienda pale Wasafi. Kwanza cha kwanza nikakagua zile gari kama ni fake ama OG, cha kwanza.
Escalade zile.
Zote nimekagua mimi na niliposti gari zote original, zote original. Na hakuna gari iliyopigwa rangi hata moja. Zote OG nimezikagua sababu nilisema nikifika nitakagua, nimekagua zote OG. Alafu na kingine ni kwamba Diamond hawezi kufake sasa hivi. Huo muda amemwacha Nyadundo aendelee kufake. Yeye hana muda. Hana huo muda wa kufake. Hana huo muda. Diamond ni OG. Sasa haya. Yeye fake. Sawa. Milioni 5 mia Ramadhani kanipa ni ya mfungo. Milioni 5 ni ndogo. Hata niamue nanunua futari tu kila siku ya elfu hamsini hamsini, bado hela ipo. Kwa tumuheshimu na kumpa heshima yake.
Punguza uongo.
Hawezi kuwa muongo. Sema hivi, aliyepewa kapewa, ni muda wake na kapewa, na amepewa kweli kwa sababu hela nazo nyingi.
Ukiambiwa utaje msanii muongo kibongo bongo hapo utamtaja nani?
Wasanii wengi waongo. Wasanii wengi sana waongo, wengi sana, lakini sio Diamond. Diamond kashavuka huko. Mi unajua mimi nakwambia ukweli, alafu mimi ni msema kweli. Wasanii wengi waongo, na fake life waongo, na mademu waongo, na fake life waongo. Hebu tuanzie leo, tuseme kila msanii akaonyeshe mazingira ya kwao alikotokea yeye.
Kule vijijini kule.
Wakatuonyeshe vijijini kwao walikotokea. Kila msanii aende kijijini kwao atuonyeshe alikotoka yeye. Tutakimbiana hapa mjini.
Lakini mjini hapa watu wanatamba tu.
Mbwembwe nyingi, kufeki kwingi, na ndio maana hata hii juzi atakwambia, oh, wanaume bana.